Motari amedokeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejipanga vyema kuhakikisha wazee wote kote nchini ndani ya mpango wa Inua Jamii hawatakuwa wakicheleweshewa kupokea pesa zao za kila mwezi. Hatua hii itahakikisha kuwa wazee wote wameweza kunufaika kama serikali ilivyokusudia. Akizungumza kwenye kikao cha wanahabari Kiambu, Motari amedokeza kukamilika kwa madeni yote serikali ilikuwa nayo kwa Inua Jamii. Aidha, alidokeza kuwa wizara yake iko mbioni kuongeza idadi ya wazee ambao watakuwa wakinufaika na hazina hiyo kote nchini.
This money was 16.7 billion that we got. And we paid the first tranche, 8 billion. And the second tranche that we are paying today is another 8 billion that we are paying today. Of course, 8.3 thereabout to make the rest. Then I want to announce here today, and it's very, very important that I say this, because we have had a discussion with His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, that we shall, from today henceforth, we shall be paying this money monthly. We shall not be paying the arrears. Today marks the end of the arrears that we had. We had a backlog of about 4 cycles, and we have now cleared the cycles of all the arrears. We no longer have any pending payment. From today, we will now be doing monthly payments. That will mean we'll be doing 2,000 per each on the 4, or rather three beneficiary type of beneficiaries.
Ikiwezekana ziwe zisiwe zikichelewa kama wakati huu. Sasa tumeshukuru mwisho tulipa zote.